Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema atawachukulia hatua watumishi wote wa hospitali ambazo bado zinawatoza fedha za vipimo na dawa watoto chini ya umri wa miaka 5. Waziri Ummy amesema hayo leo mkoani Kigoma ambapo ameanza ziara yake ya siku 3, wakati huu akiwa katika hospitali ya rufaa ya Maweni ambapo amekutana na tatizo hilo na kuagiza wazazi waliolipishwa fedha hizo warejeshewe. Jacob Ruvilo ameshuhudia wakati Waziri Ummy akifika ofisini kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma na kupokea taarifa kabla ya kufika katika hospitali ya Maweni.
Sera ya serikali inasema matibabu bure kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Hakuna kumlipisha mgonjwa ambaye ana mtoto wa umri ya chini ya miaka 5.
Studio, kama unavyoshuhudia nyuma yangu ni msafara wa waziri ambao umepita, waziri wa afya, maendeleo ya jamii Ummy Mwalimu hapa katika mkoa wa Kigoma. Katika ratiba ya sasa ni kwamba anapokea taarifa hapa ya hali ya huduma za kiafya kwa mkoa mzima wa Kigoma, na katibu tawala Charles Paranjo ndiye atakayeongoza jitihada hizo kwa sababu mkuu wa mkoa wa Kigoma yuko nje ya mkoa kikazi. Lakini baada ya hapa kwa leo shughuli itakuwa ni katika manispaa ya Kigoma Ujiji, hasa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni, ambako mbali na kuongea na watumishi atakagua baadhi ya miradi ya ujenzi wa wodi ya watoto, eneo la upasuaji, lakini pia kutazama namna ambavyo kuna maeneo ya uzalishaji wa watoto, kwa maana wodi maalum ya uzalishaji wa watoto. Kimsingi hapa Kigoma atakaa kwa siku 3 kwa maana ya manispaa Kigoma Ujiji, lakini pia wilaya ya Uvinza ambako atatembelea vituo vya afya maeneo ya Kalenge na Ilagala, akihitimisha katika halmashauri ya Kigoma eneo la Mwamgongo katika kituo cha afya kabla ya kurejea kwenye majukumu mengine.